Juzi umeona pale mahakamani, yule sio askari, yule ni mhalifu, yule ni jambazi, yule alitakiwa akamatwe. Sitarajii kwamba tunaweza kuwa na polisi katili kama yule mtu niliyemuona pale mahakamani Kisutu. Na ninawaambia wahusika wamfungulie kesi kwa majina yake na wamdai fidia. Yule sio askari. Huwezi ukalipa kodi kwa mtu wa namna ile. A very unprovoked, yani ajawa provoked. Anakuta raia mwema yuko mahakamani, hana hata fimbo, anapiga namna ile kama anaua nyoka mbele ya kamera. Mimi niseme tu kwamba kumekuwa na vitendo vikubwa, tumetarajia, tumeshuhudia vitendo vya hali ya juu sana vya kutokutii sheria, vitendo vya hali ya juu sana vya roho ya kikatili, roho ya mtu mwenye kiu ya damu, kiu ya kula nyama ya mtu. Yaani unamwona mtu tofauti na simba. Simba ana hekima, ukikutana naye porini hawezi kukuvamia tu bila sababu, ana hekima kidogo. Yaani unaona, huoni ile hekima ya kibinadamu, ya kiutu katika utendaji wa sekta ya umma. Jambo hili ni baya sana. Kuna watu wanachafua kabisa taswira ya utendaji wa sekta yetu ya umma. Tuna tume ya maadili ya umma, tuna tume ya haki za binadamu na utawala bora. Mara zote inasingizia watu hawajaenda. Lile tukio la Kisutu hawalioni, ina maana wao wanakaa mbinguni au kaburini. Wao wana mandate ya kwenda kuchunguza, wana mandate, wameshaona, wameshuhudia. Kwa nini wasilitolee kauli? Kwa hiyo kuna hili, tuna janga. Tuna janga, ni kama taifa letu limepumbaa. Yani tumepigwa na upofu wa ubwege hivi na utaira wa kitaifa, ambayo mambo ya hovyo tu yanafanyika. Nchi yenye rundo la marais wastaafu, rundo la mawaziri wakuu wastaafu, rundo la wazee wastaafu, lakini wanakuja wavuta bangi, wakora, wahuni, wanafanya vitendo vya hovyo hadharani. Nobody rebuke them. Ukifika kwenye mazingira ya namna hiyo tunaita ni impunity, ni mazingira ya aibu, ni mazingira yenye kutia kinyaa na ni mazingira yenye kutia kichefuchefu. Kwa hiyo mimi kimsingi nawaambia wadau wote walioathirika waone mawakili walioko kwenye maeneo yao, wafungue kesi, wadai fidia ya kupigwa, kuumizwa, kudhalilishwa. Lakini niwahamasishe mawakili wanayo hii video, lile ni eneo la mahakama, ile ni contemptuous act. Kupiga na kuvamia mtu anaingia mahakamani ni kuendana kinyume. Kama mahakama imeweza kuonya mtu kusema tu no reform no election, inakuwaje mtu aliyepewa dhamana ya kuhakikisha usalama wa watu wanaoingia mahakamani kuonekana akishambulia na kupiga raia namna ile? Kwa hiyo ni jukumu la mawakili wale kuiaddress mahakama, na tunatarajia wataiaddress. Na kwa sababu kanuni ile ile iliyotumika kuzungumza no reform no election itazungumza kutueleza kwamba mahakamani siku hizi tuna ma Jackie Chan, ma Bruce Lee, ma Angela Mao wa kupiga watu na kujeruhi watu wanaokwenda kutazama mienendo ya mahakama. Ni jambo baya la aibu la hovyo, mimi limenisikitisha, lakini najua kuna mawakili wanajua sheria zinawaambiaje. Ninawaambia wafanye hilo kwa maslahi ya utawala wa sheria. Ni ushamba, uchawa na ubwege. Kwani ni uchaguzi wa kwanza? Tumefanya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi hapa mwaka 1995. Mrema akiwa kwenye hoti kweli kweli. Kulikuwa na crash crash tulikuwa tunaziona za kina Maita na Mrema, piga Maita, piga mabomu sana Mrema, Moshi kule wapi. Zilikuwepo hizi kashikashi. Hakukuwa na ukatili wa namna hii. Tumeingia kwenye uchaguzi mwaka 2000. Tumeingia 2005. Tumeingia 2010. Tumefanya uchaguzi 2015. 2020 kukaanza kumea vimelea vya kukosekana kwa utu. Lakini sasa tumeona sio tu kukosekana kwa utu, ni unyama, yani tofauti ya hayawani yoyote wa mwitu na sisi ni kwamba sisi hatuna mikia na labda sisi tumevaa nguo, lakini sisi hatuna tofauti na fisi, hatuna tofauti na mnyama yoyote katili. Kama unaweza ukaniambia kwamba uchaguzi ndio unakwambia uende nyumbani kwa mdudo ukavunje uue, uchaguzi ndio unakwambia watu wakija kwenye kesi ya mtu kutizama tu kesi, mtu ametoka ana passport inasema East Africa, amekuja kwa ajili ya kushuhudia kesi ya ndugu au rafiki yake, unakamata unapiga kikatili mbele ya mawakili.
Sasa sio vimemea na kumea kwake kuna kwenda kutokeza matokeo, na matokeo haya yanaweza yakawa makubwa yasiyotarajiwa hata kabla ya hiyo Oktoba. Mimi niwaambie tu viongozi wa dini wanaotetea haki za binadamu wajifunze kwa Yesu. Yesu alitutetea mpaka kufa. Yesu hakuwa na dhambi. Yesu hakuiba. Yesu alitetea. Na watu wanafikiri Yesu alikuja tu kuambia watu waende mbinguni. Kwani alivyomuokoa yule kahaba aliyetaka kupigwa mawe ilikuwa ni right judicial. Yaani yule kahaba Yesu alivyomtetea ndio kama ile iliyotokea kwa Gwajima. Ndio maana Yesu aliuliza asiyetenda dhambi awe wa kwanza kupiga jiwe. Alikuwepo aliyepiga jiwe? Hamna. Yesu alikuwa mtu wa watu. Alifika sehemu akawauliza wanafunzi wake, mna nini? Mikate miwili, samaki wawili na mikate mitano. Watu wana njaa hawa wale. Kwa hiyo Yesu alikuwa anashughulika na miili na maisha yetu. Dhehebu lolote ambalo alishughuliki na miili na maisha ya watu ni kusanyiko la matapeli na halimjui Yesu. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba viongozi wa dini kwa Wakristo lazima wapende watu. Lakini naamini vile vile hata kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sijasoma sana Qur'an, lakini nimesoma shule za Kiislamu vile. Naelewa misingi yao katika kuhubiri haki. Kwa hiyo hakuna kiongozi wa dini au wa kiroho anayetakiwa kuionea haya haki. Kwa Kristo Paulo alisema sionei haya Injili, kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo Injili ni package, full package, yani imekamilika. Injili unapata ule ukombozi ni wa kifikra, wa kimaendeleo, wa kiuchumi. It's a full package. Kwa hiyo kikubwa kwa viongozi wa dini wasionee haya kuhubiri kweli ya Mungu, kwa sababu ndio wajibu wao wa msingi wa kuwepo. Mungu hujidhihirisha katika haki na si vinginevyo. Mungu wetu ni mwenye haki.